Mungu wetu anasikia. Bwana asifiwe. Fanya bidii uombe ili ukamilike kuwa Mkristo. Na huo nadhani mimi bado sijabatizwa. Nionekane mbele ya Wakristo kwamba mimi na mimi nimeokoka. Kwa sababu Mkristo ni mtu mzuri sana. Unapomwona anapokuja ama anavyotembea akiitwa Mkristo, na wewe mtu upole wako unauona. Na baraka zake hata haumjue, utajua hata baraka zilizo nazo. Alizo nazo utajua kwamba huyu mtu yawezekana si mtu bure, huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kilicho nacho, ulicho nacho ndani kinakwambia huyu mtu ni mtu wa Mungu, kwa sababu anafanya nini? Anakufanana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi hatari iliyotokea kwa wale wale walitaka, walioambiwa neno la Mungu, Musa akizunguka zunguka na neno la Mungu kuwaambia ili watakaswe, ili watoke na unajisi ule wa Misri. Neno linasema kwamba watu wenyewe, wakati Musa alipomaliza hekalu, kuita watu waingie kanisani, akasikia sauti ya Mungu. Akuita watu karibu sasa hekalu limemalizika, hivi tutakwenda kubariki hekalu, kama vile Mungu anavyoambatana na mimi kwa kujenga hekalu kwa ajili ya wana kondoo za Mungu, kondoo za Mungu, yaani Wakristo wa Mungu. Nimetumwa na Mungu nijenge hekalu, sharti nijenge hekalu tutakapo ombea Mungu wetu kila leo. Akajaribu, wakaonekana kati yao, kwa sababu walikuwa wengi tayari kabisa kutoka Misri. Kutoka Misri walikuwa wengi wanatumbuka hata mabega na mizigo. Wengine walikuwa na kwatu katika vipaja vya mikono kwa kazi tu walioitumika. Akasema Musa, wakae kimya, uondoe katika ile tabu ili kwatu zote zitoke na zile mabega yenyewe imetumbuka tumbuka na kichwa zimetoka hata nywele. Sasa Mungu atawasaidia, nitawasaidia ili waonekane wana nguvu na waonekane wananenepa mbele ya Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari hawa bwana hao wamepata taabu sana, lakini kwa leo sharti waonekane kuwa Wakristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Musa alipokusanya watu kuwaweka kwenye hekalu, sauti ikaja kwa Musa, Musa, naona ndani ya wao watu waliokusanya wasiingie hekaluni kwa sababu tayari wamerudi wapi? Misri walipo. Hali hao wote wamerudi Misri walipotoka. Watu akachunguza akasema hata hawa katika hekalu hawawezi wakaingia. Ikawa shida kuingia katika hekalu. Basi walitaka kufanya nguvu waingie na kuwahubiri kama vile walivyokuwa wanahubiri, haikuwezekana. Mungu akawasema nini? Akasema Musa, watu wenyewe tayari kwa wao wana wa Israeli wanaorudi tena Misri kutenda madhambi, kwa sababu Misri walikuwa tayari wengi hawajui neno la Mungu, wanaambatana kwao kwa wao kuoana kama vile sijui. Wengine walikuwa hawatahiri, hawapiti kwenye kutahiriwa tena. Bwana asifiwe. Ili ikamdhuru Mungu akasema hata kutahiriwa wao watu hawatahiriwi tena, kwa sababu wanakuwa wanajeshi, hawana tena nguvu, wanakuwa wafu. Lakini kuona kwamba alipofanya kazi hii kuwatahiri na kufanya kila kitu, kuhubiri kwa ajili yao, wakanenepa na wakaona miili mzuri, kama vile Mkristo anayoamini anavyoonekana mbele ya Wakristo. Bwana asifiwe. Anavyotembea anapoonekana kwamba ni mtu mzuri. Akisimama hata kwenye kuimba watu wanafurahi. Akisimama akiwa hata mkwaya kwa kuimba, kwa kupiga hata kitari, watu wanafurahi. Hata sauti anapoitoa katika kwa kuimba, watu wanafurahi. Kwa sababu ya nini? Ndani yake haina unajisi, ni mtu aliyeamini Mungu kama vile alivyomwita. Bwana asifiwe. Akasema hesabu yenyewe wale waliorudi Misri, Musa ninawajua na watenge pembeni.
Wakae pembeni. Bwana asifiwe. Ikawa kama nisiweze kusema ni huzuni tu. Walipenda kujiingiza wenyewe kwa nguvu, hawakuweza kuingia kwa sababu Mungu ni Mungu, anajua mwenye dhambi tena maovu, Mungu anamjua. Akasema hawa watu waweke kundi tayari anaonyesha kuwajua Musa, na kama vile Mungu alivyomwambia Musa, Musa na yeye akawajua, kwa sababu walikuwa na mfano mwingine wakati wanapoingia hekaluni isiyoonekana, isiyo safi, wakajitenga. Akawakusanya kundi kwa kundi, akasema naona hata wa malaika, kwa sababu Mungu huweka hata hapa tulipo, Mungu anaweka kundi la malaika kuchunga watakatifu. Alikuwa anagawanya wamalaika katika zile kundi za wana wa Israeli wakati walikuwa wanapata mahubiri, akawa akatenga tenga wale wanani wamalaika. Akasema hata wamalaika katika enzi zao naona wengi wametenda dhambi, watakuwa katika lile kundi unalolitenga, kwa sababu naona hata enzi zao mahali walipokuwa wanachunga watu, nao wao wametenda dhambi, kama vile tunavyoona katika kitabu cha hukumu iliyopata kwa malaika wakati waliposhuka duniani. Tunaona kwa Mwanzo 6 na unaanza pale, wengi walifanya mabaya kwa mabinti waliokuta duniani, hata wakahukumiwa. Akasema hao watu wasio malaika wale walioshindwa na kuchunga nchi ya kulinda watu vizuri, kuwaweka tayari, wao ndio walioanzisha makosa, uwaweke na wao ndani, hata wafanye nini watahukumiwa kama vile watu waliohukumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ukiwa jua kwamba ukiwa mtakatifu na malaika naye watakuwa mtakatifu. Mungu akawaona akawatia kwenye hukumu. Tusome wapi huko? Malaki 6:3-5 tusome. Mungu akawa akahuzunika sana hata hawakuingia kwenye hekalu. Musa akachukua wale walioamini wakawa katika hekalu hapo, wakaitwa wana wa Kristo, na wao ndio waliopata wakati hata wakafika wapi? Wakafika Kanaani. Malaki nasema, Malaki 6:3 inasema nini? So
Inaishia kwa nini?
sio kwenu. Sio Malaki, Mika plutôt. Mika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mika 6:3-5.
Mika 6:3-5 nasema, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu. 4 inasema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami niliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako. 5. Enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza
Malaki. Kumbukeni.
kumbukeni alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyojibu Balaamu mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali,
Mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana.
mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana.
Amen. Upate kuyajua matendo ya haki kwa Bwana. Mungu akawa Waambia wale waliotengwa wasiokuwa katika kundi la Mungu tena. Bwana asifiwe. Hata hapo tulipo, unajua ukiwa mtenda dhambi si ati Mungu atakutenda. Utajikumbatia na unajikatakata kuja kanisani, lakini jua kwamba Mungu anakutenda. Bwana asifiwe. Utende nini, ufanye nini? Asili yako kama ni ya dhambi, si ati Mungu anakufanya nini? Anakutenda. Mungu akasema, enyi wana wa Israeli mwafanya nini? Taabu ni taabu kwa wingi mlioipata Misri. Mmepata taabu, lakini baada ya kunishuhudia kwamba Mungu ametutendea vilivyo vizuri, mpaka kuwahusikisha hapa jangwani. Hamna, mpaka mnatenda tu dhambi, mnapenda nini? Mimi ni Mungu wenu, nashangaa sana. Nimeshangaa na akili tena. Sikuwatendea mabaya, niliomba na nikawaitikia, nikawaondoa katika Misri hata mkafika jangwani, kwa sababu ilikuwa ni ajabu wakati walipokuja mpaka kufika jangwani, pale ya kuketi na kuomba. Hii neno alikuwa anasemea wanani? Wale waliotengwa, waliowekwa kundi pembeni na Mungu, akasema hawa na wale wa malaika wao wasiolinda enzi zao vizuri wote kuzimu mpaka siku ile ya hukumu watakapohukumu, Mungu atakapohukumu watakatifu. Ndipo walipotoka mpaka leo wanangoja hukumu, na waliohukumiwa tayari, lakini wanangoja sasa siku ile parapanda itakapolia watakatifu kuja kuchukua kanisa kwa wale walioamini. Bwana asifiwe. Tufanye nini? Tuseme nini? Mbinguni ni ya wale walio, kwa sababu siku ile Biblia inasema hakuna saa wala hatujui. Hata saa hivi tunaweza kusikia parapanda inakuja hivi tulivyo, na kanisa linakuja kuchukuliwa kwenda mbinguni. Na mbinguni sio watu wa Injili, bali ni wale waamini kwa neno la Mungu. Wale wakaadhibiwa, ukabakia wale waliochukua. Bwana asifiwe. Nina mfano kidogo kama vile kimwili, kama hivi tulivyo toka kambini. Wengi waliokuwa wapagani kambini wanaweza kufika hapa na kuangalia nusu, tuseme nusu hata ya furaha wanayoiona. Wanaweza singekuja kambini bila Mungu kunileta. Nitazama katika, nitakuwa hata walionitendea hii mambo kutoka mpaka kufika hapa, na ile hali niliyo nayo leo unaiweka kwenye tablo, na unaona afadhali hapa tulipo hivi. Nasema kwa kimwili pamoja ndio kiroho. Bwana asifiwe. Nasema hata nitaokoka, kwa sababu hata kutenda kazi hii ya Mungu na mtu mwenyewe anajiweka, leo nitakuwa mwimbaji, na unasimama unakuwa mwimbaji. Leo mimi sitakaa, sasa nitatia kidole, nitaenda omba mimi na mimi nitahubiri. Unatoka huko unakwenda kwenye wazee kabisa, nasema mimi naona roho yangu nitajaribu na mimi kuhubiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tunaohubiri hapa, sisi ni kama vile ulivyo, lakini kinachokushinda tu kutokujitoa, unajiweka na mimi nami. Hapana, tupa pembeni, simama kama mhubiri Mungu, simama ukawa mhubiri, hata sisi na sisi tukaelekea kusikia mhubiri kwako. Si kila leo mimi kusimama, si kila leo mwenzako kusimama, unamtesa na kazi ya Mungu. Simama na wewe usikie mahubiri yako ipate kubariki watu. Simama. Bwana asifiwe. Hivi ni wapata nguvu wa vijana wanapopiga makitari hapa. Usiwe tu kila siku kuimba. Jaribu hata kupika. Ona tamaa jinsi kijana mwenzako anavyopika. Kitabu sijiweke, siwezi. Hapa najiweke tu. Na Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Kwa sababu ni Mungu anayesikia. Bwana asifiwe. Hata wewe sauti ya fulani kwa kuimba, jinsi anavyoimba anaitamani. Usitamani bure, jaribu nao kusimama na kuomba tu, na Mungu atafanya nini? Atakusaidia, kwa sababu ni Mungu, ni Mungu wetu anayosikia. Ndio maana tunamwabudu, hatumwabudu bure. Tunasimama tuabudu Mungu kwa matendo na kwa sababu aliomba zamani mpaka leo. Wanaoolewa leo, Naomba Mungu wazae watoto. Wanaooa leo wanapenda kufanya nini? Wanasema Mungu nisaidie niwe kama vile wengine. Tuwe na tumaini, tuwe na imani kwamba sharti Mungu atanitendea. Usikate imani. Kuna siku. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu alinung'unika kwa wana wa Israeli wale waliotupa ile kundi, hakuacha yatima, akasema nitawaambia msije mkasema Mungu ndiye mwenye aliwakosea. Nilikosa nini? Chenyewe nilikosa kwenu, mnakosa hata kuniomba msamehe. Na mimi nitawasamehe. Ningewasamehe. Mungu niliomba msamaha kile nilichokosa kwenu na kukuja kutenda tena mambo nisiyowezekana. Ningewasamehe, lakini hawakuomba. Walionekana wakati wa kwenda katika hekalu, wakaweka pembeni. Nao malaika wa mbinguni wakawa nao, Mungu aliwachagua wote wakawa pembeni, wale wasiotii enzi, waliochunga hata wana wa Mungu, hata wale wa Kristo jangwani. Bwana asifiwe. Nimewafanya nini? Mungekuja kutubu, ningewabariki. Nilikosa nini kuwatoa Misri mpaka kufika hapa, mnakuwa mtakatifu? Kwani siku walizozimaliza pale wakawa watakatifu wakiwa wanaonekana. Ndio maana nasema hata sisi kwa namna nyingine kwa mwili tunaweza sema jinsi nilivyokuwa kamili na hapa nakuwa mbalimbali. Sasa nitafanya nini? Nitaamini na mimi nitakuwa Mkristo. Unajitoa kuwa Kristo kwa sababu tufanye nini hapa? Hata tunaweza kujisahau, lakini tulivyokuwa kambini na hapa tuko pembeni. Na wao waliokuwa Mkristo kambini mpaka leo, tunapaswa sasa kuzama katika Kristo wetu, kwa sababu tunajua mema Mungu anayotutendea kila leo. Tunapaswa kuzama, tuache tulicho, tuache vibaya tulivyo navyo. Lakini sasa kwa kutokusikia, kwa kuona kama shetani ana nguvu naye, wengi wetu wangali na hali ile ile waliotenda mabaya kabili mpaka kufika hapa ni mabaya. Unatafuta nini? Na kila leo kabisa wewe utakuwa mahali ya wale waliotengwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ikiwa tunasema sisi wa Kristo, sisi ni waamini, sisi ni wana wa Mungu, tumetoka wapi? Tumetoka Misri. Tulikuwa tukitenda dhambi ya ajabu, tulikuwa hatujui, lakini wakati tulipopata wokovu tukainuka. Kwa sababu bila wokovu huwezi ukajua maisha yako. Wewe kujiendesha bure, ukijiendesha bure unasikia wengi wanakwenda wewe, lakini furaha tu kwa sababu Mungu aachilie mtu anayemwamini na kumuomba, sharti utakuwa utajihukumu mwenyewe. Hiki ninachokitenda si vizuri. Usijiganganie kwa kufanya dhambi unayojua hii ni dhambi, najigangania tu nitafanya, na unajua, kwa sababu hata hii dhambi inaonekana na macho. Unajua hiki ninachokitenda si kizuri mbele ya Mungu, lakini wewe unajigangania tu kuyatenda. Jua kwamba una hukumu siku moja utahukumiwa pamoja na wale waliohukumiwa. Kwa nini sasa kujigangania kwa mabaya unayotenda? Bwana asifiwe. Hapa tutafika sasa, tuangalie sasa ufunuo ndio mwisho. Tuangalie habari Mungu anayowatenda, aliyowapasha na anayowapasha kwa wale watakatifu waamini wa Mungu, jinsi watakavyokuwa mbinguni. Soma Ufunuo 21, 23 mpaka 26, 27. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa ndipo tutakwenda 21, 23. Mungu anawaweka wazi wale waamini.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa 21 ama 23 hadi 25 nasema
Nasema 21, 23.
21, 23 nasema hivi: na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu.
Mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu, nami sikuona hekalu ndani yake.
Hapana. Naona kwanza umeenda pembeni kidogo. Unasema 21, 23.
23 inasema, na mji ule hauhitaji juu
Hauhitaji jua wala mwezi.
mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huitia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. 24. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake.
Watatembea.
25 na mwisho, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
Umeona usiku. Soma kidogo tena 26.
26. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
Amen.
26.
Bwana asifiwe. Hii habari sasa ni kwa ajili ya wale waamini, kwa sababu hakuna kinachofichika katika Biblia. Mambo yote ni wazi kwa wale walioamini, wale walio wazi kama vile wanavyomfuata Mungu wao. Anasema hapo mbinguni, anaambia wale watakatifu, muamini tu, kwa sababu mbinguni hapo mtakapo keti hakuna tena vya giza, hakuna vya taa, hakuna vya mwezi, hakuna vya jua. Utukufu utakuwa ni utukufu kwa sababu ya nini? Mmeshinda dhambi na mmeamini mkawa watakatifu. Anasema kwamba hakutakuwa hata Waisraeli hapo duniani tu, hapa tulipo duniani kuna Waisraeli, lakini Mungu anasema kwamba hapa maandiko anasema kwamba hata mbinguni hakutakuwa wa mataifa au ni wa mataifa. Waamini wote watakuwa pamoja na Mungu, watafurahi na wakondoo kuimba kila leo, kila leo. Watakuwa watakatifu, wanaonekana, wanaimba. Hakuna sema kutakuja mwezi, hakuna sema vya mvua ama pepo ama vingine vyote. Vitakuwa tu vitu vyote vitakuwa sawa kwa wale walio. Tujitahidi tuamini, tuwe watakatifu hata mbele ya Mungu tutakuwa na wale waamini pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ndilo neno lililotoka kwetu siku ya leo. Tujue kwamba hata habari za mbinguni maandiko inatuambia waamini wale wa Kristo. Mungu anasema hakutakuwa vyote, hakutakuwa mchoko wala chochote, tutakuwa tunafurahi. Majengo ya ajabu, furaha ya ajabu, hakuna ushumewa miaka yote, miaka yote tutakuwa pamoja na Mungu. Na ndio maana tunajitahidi kila leo kuja kanisani ili tuwepo pamoja na wale walioamini, waliotutangulia, tuwepo na sisi pale, tusije tukasikia mahabari yasema oh, fulani amefika. Hapana, tuwe watakatifu, na ukiwa mtakatifu kila leo, ukiacha dhambi tu mbinguni ni yako, kwa sababu Biblia inasema mbinguni ni watakatifu, na neno la Mungu lisifiwe. Amen. Bwana asifiwe.